Watu wapiga story nyingi sana hivi. Baddest imekuwaje tena?
Jana usiku wakati naisubiri Sensema, nilifanikiwa kuiona kidogo tu Sensema, nikakuta washikaji wanani mention kwa Baddest, like yo Nyakyusa mwenzio umemuona ana mind and stuff, wananitumia that ile post hawakuwa wananitumia like umemuona Mnyakyusa mwenzio hapa like ana mind and stuff like that.
What's happening?
Kusikiliza ile Sensema hadi intro sikajamu na fimo si nani na nini, yani unajua mwana kile kile.
No.
Nikarudi kusikiza Sensema, zinafanana kaka, so zinafanana, ni ile ile, sema verse yake tu imetolewa.
Nah.
Yani ni ile ile, we ngoma mpaka intro ni kile kile, producer yule yule, beat lile lile, Rayvanny alikuwa ameshirikishwa kwenye Sensema ya mwanzo huyo huyo, yani katolewa Baddest kaekwa Harmonize.
Baddest. Noma sana. Kwa maana S2KIZZY pia amehusika mule mule, idea, sijui tempo. Ah, noma sana.
Nikasema fresh, sema nilichokizungumza ndio kama nilichozungumza Professional J hapa kwamba ile ngoma itoke tu.
Off mic here.
Ehe, nikawa nawaambia washikaji zangu tuko off air.
Na tuko off air. Yeah.
Nikawa namwambia Zu, oh, hii ngoma itoke tu kwa sababu ina kiwango ambacho kinatakiwa, alafu kama itamboost hivi mwamba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, like sikalalamika zimefanana. Tukitoka kuangalia Sensema ile tunarudi huku, yani viewers kama wangekuwa wanashindana hivi wanaenda sawa sawa. Mimi yalikuwa maoni yangu, sijui Dea kwa nikasema hivyo.
Kwani S2KIZZY ye kama producer na kipi cha kuzungumza? Kwa sababu hizi zimekuwa ni cases ambazo zina kuja karibu kila mara hivi.
Yeah.
Juzi kati tumeona pia issue ambayo imemtokea Motra the Future kuhusiana na beat ambayo alitoa Lufa.
Yes sir.
S2KIZZY yeye ana nini cha kuzungumza?
Sasa tumepiga story na S2KIZZY, ladies and gentlemen, brothers and sisters, kupitia Off Air Planet Bongo. Swali la kwanza ambalo tumemuuliza S2KIZZY ni kwamba kwa nini yeye ndo producer ngoma zote mbili, you know what I'm saying? Sensema ile ya kina Rayvanny na Harmonize na Sensema ya Baddest na Rayvanny. Kwa nini verse ya Baddest imetolewa?
Hamna mtu alomtoa mtu mwenzie verse. Hapo kulikuwa na miscommunication nadhani. Hamna kitu kingine. Sio kwamba kuna mtu alikuwa ameweka verse then akatolewa. Project nilianzisha mimi as a producer, kwa nimeweka chorus na idea ya nyimbo lakini nikamtumia Baddest, nikamtumia na Rayvanny. So yeah, kwa hiyo nikamwambia Baddest tunaweza kufanya na Rayvanny, Rayvanny pia nilimwambia kuhusu Baddest. Kwa hiyo Rayvanny ndo alikuwa mtu wa kwanza kuingiza verse, then tukawa tunasubiri verse ya Baddest ambayo it take time kidogo. So ni miscommunication. Baadaye Baddest alikuja kutuma verse wakati Rayvanny tayari ashafanya na Harmonize, alikuwa ameona kuna ukimya na nini, akaona pengine, unajua hii ni this is music, so sometimes unaweza kuona mtu kakaa kimya ukaona labda project hajaipenda au labda unajua.
Yeah.
Kwa hiyo end of the day ilikuwa ni swala la miscommunication kwamba kuna mtu alitoa nyimbo au mtu kamwibia mwenzie idea, hapana.
Yo, so it's all about miscommunication. Hivi inatoaga haki za mtu eh? Hii mawasiliano kuwa hafifu inavuruga huwa
Miscommunication inamaanisha kwamba kuna kitu hakipo sawa, kwa maana kwamba maelekezo ama mazungumzo baina ya hao watu wawili ambao wamefanya kazi hakuna.
huwa inapelekea haki ya mtu kuvunjwa. Huwa inapelekea haki za watu kutolewa.
Sasa unaona hizi idea ambazo zinakuja eh? Au masuala ya malipo, pengine mtu kapanda dau na nini.
Malipo and stuff like that. Sasa S2KIZZY, imetoka Sensema ya Harmonize na Rayvanny saa 6 usiku. Mimi nilikuwa nasikilizia ngoma itoke kwa sababu watu ambao wanawafuatilia sana na Baddest anakuja na hii claiming ya kwamba wamemfanyia figisu, like ametolewa kwenye verse yake and stuff like that. Sasa wewe kama producer mkali wa hizi kazi, hauoni kama Sensema hii ambayo inazungumzwa na Baddest inaharibu soko la Sensema ya Rayvanny na Harmonize?
Na si tu hapo, hata kwake kama producer pia.
Hata kwake pia kama producer haiharibu hata soko lako pia?
S2KIZZY huyo hapo.
Baddest nimemtext nadhani hayuko online, lakini mimi sioni kama anaharibu biashara ya mtu, kwa sababu beat inaweza kaimbiwa na watu hata 50 na still bado isiharibu chochote. Kwa hiyo mimi naona ni sawa tu, ni sawa tu, haina shida, kwa sababu end of the day beat ni mali ya producer, unajua hilo.
Yeah.
Kwa hiyo kama beat ni mali ya producer, beat inaweza kaimbiwa na watu 6 7. Cha msingi watu wote wapushi muziki iende. Baddest verse yake kaitoa, mimi naona verse yake ni kali noma. Rayvanny katoa nyimbo yake na Harmonize, Harmonize verse yake ni kali, Rayvanny verse yake ni kali, ni nyimbo zote oh, mimi nadhani zote ziende.
Sema all in all, kwa kuwa beat ni mara ya producer kama alivyotusanua S2KIZZY, mimi nina kijiswali pia kidogo kutoka kwangu kwenda kwa Rayvanny, mtanifikishia washikaji zangu. Hivi utaratibu wake wa kuachia kazi nyie mnauonaje, wa wewe na Dea na wengine, like siku kama 3-4 hivi kaachia Nitambe ile ya kwake na Dayo, afu ngoma na yenyewe ni X, yani Dayo X Rayvanny.
Ni collaboration ambayo sio featuring, ni wimbo wa pamoja kushirikiana.
Ehe. Yes, umeelewa? Alafu siku mbele kidogo wakati na promote Nitambe imetoka ngoma mfumo huo huo, yani Rayvanny X Harmonize, ngoma ya kushirikishana.
Da.
Ni nini anataka mshikaji? Yaani aende sana, auze sana, ashindane sana, au verses zimekuwa nyingi sana.
Sema kuna faida yake, huenda kana anaitumia kama namna ya kuzungumziwa pia sasa hivi, kwa sababu ukizingatia hata kwenye upande wa numbers pale YouTube, unajua Rayvanny ni msanii wa pili ukimtoa Diamond Platnumz ana subscribers wengi YouTube.
Alright. Oh.
Yeah, so hizo namba pia zinahusika kwa namna moja ama nyingine.
Kwa hiyo inaweza kana pelekea wingi wa wale.
So kwa upande wake sisi hatutaki kujaji sana kwa sababu kila mtu ambapo anakuwa anafanya kazi inakuwa anajua kitu gani ambacho anakizungumzia, si ndivyo?
Yeah. Kwani sensema wameisikiliza wadau?
So sasa amesikiliza wadau, watuambie pia.
Alright.
Na kitu ambacho nimekisikia ni kwamba kuna vionjo vile ambavyo vilisikia kwenye Hakuna Matata ya mtu mzima, yeah, vionjo fulani hivi namzungumzia Mario pamoja na yeah, no, so kuna vile vionjo vya mwanzoni pale pia vinasikika kwenye Sensema S2KIZZY.
Zeze lile. Pima, hujaacha ipite. Producer ni mmoja kaka. Afu mmiliki wa vionjo ni S2KIZZY.
Sasa kwa sababu mmiliki ni mmoja na sisi tunaimiliki off air ya Planet Bongo, story bado ni nyingi.
Amumpangii. Yes sir.
Of course tunafanya hivi dakika 0. Bana, hii ni time ya off air, bado tuko live kabisa kutokea Mikocheni 88.1 Dar es Salaam. Pure Magic niko hapa.
Yeah. February Omari pia niko hapa.
Oh yeah, Professional DJ Dea yuko hapa. Story ni nyingi sana vile ambavyo zinapigwa, na sisi ambacho tunakifanya hapa tunahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, ndio maana tunafanya hivi kwa ajili yako bana.
Sawa.
Tumepiga story nyingi sana kuhusiana na mtu mzima Baddest, eh?
Aha.
Baddest 47 tuko naye sasa hivi. Mzee wangu inakuaje?
Yo, ni aje bro?
Bana shwari, mambo vipi?
Bana kama kawa kabisa.
Bana noma sana. Nimeona kila ambacho umekizungumza kupitia ukurasa wako wa Instagram kuhusiana na ngoma ya Sensema kwake Harmonize pamoja na Rayvanny, na pia ambayo inamhusu mtu mzima S2KIZZY kama producer. Exactly, kwa anayekusikiliza sasa hivi kupitia off air ya Planet Bongo, anataka kufahamu ukweli uko wapi hapo kwa kile ambacho umekizungumza.
Ukweli ni kama vile nilivyopost project like, ya ngoma ilikuwa ni yangu mimi na pamoja na Zombie na Rayvanny tulikuwa tumemshirikisha.
Eh?
Unaona? Yeah. Kwa hiyo yani tangu tufanye verse, I mean, tangu turekodi hiyo ngoma ni mwaka jana mwezi wa 12 kama sikosei. Ila nakuja kushtuka ngoma imetoka. Naona cover, hamna taarifa yoyote wala hamna issue yoyote iliongelewa, nakuta mimi verse yangu hamna tena mhusika. So ilikuwa imeni surprise.
Oh yeah, so back to the point ni kwamba hii project kwa maana ya idea na kila kitu ambacho kimefanyika ilikuwa ni kwamba iko chini ya mikono ya S2KIZZY kama producer au kama Rayvanny kama msanii au ilikuwa kwako?
S2KIZZY kama producer, yeye alinitumia beat, yes.
Okay?
Yeah.
S2KIZZY alikutumia beat.
Yes, alinitumia beat.
So unahisi ni kitu gani ambacho kimetokea? Ni kwamba makubaliano ambayo mlikuwa nayo kati yako wewe na S2KIZZY ndio yameleta changamoto hizi, kwa maana maybe kama kuna makubaliano ya malipo na issue kama hizo, kwa sababu tumetoka kupiga story na S2KIZZY muda si mrefu hapa, anasema kwamba alikucheki pia. Kitu gani ambacho kimetokea tukiweke sawa?
Yaani bado tulikuwa tujafika hata kwenye hatua ya makubaliano. So hatua ya makubaliano inakuja mnataka kupublish ngoma, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tujafika bado hata kwenye hatua ya makubaliano, nimekuta ngoma imeshatoka.
Yeah. So matarajio yako ni yapi sasa hivi?
Yeah.
Kwamba na wewe utaachia tu liwalo na liwe, au tunapiga chini kwa sababu ni project ambayo imeshakuwa introduced na watu wengine?
Cha msingi watu wa stick kwenye peji yangu tu pale, kila kitu kinachoendelea nitakuwa na taarifa.
Yeah, kwamba anything can happen. Shagaa wala Baddest kaachia rungu ili hapa.
Okay, all right. Sema bado kuna kitu ambacho nitakiwa tuwekane wazi hapa. Zile claiming zako kwenye Instagram account yako, it seems like kazi ilikuwa ya kwako. Yani ilikuwa ni ya Baddest featuring S2, I mean Zombie na Rayvanny au vibana eh? Na sasa hivi imekuwa ni ya Rayvanny x Harmonize.
Yeah.
Rayvanny ambaye alikuwepo kwenye project ya kwanza ambayo wewe pia mmeshirikiana. Unafikiri Rayvanny amehusika kwenye kiasi gani kwenye kuvujisha siri ya kambi?
Sasa mimi sijajua upande wao imekuwa vipi mpaka sasa hivi sielewi. Sasa sielewi nani ni nani au nani mwenye amefanya huu mchongo ambaye karahisisha.
Unahisi hiyo miscommunication ambayo S2KIZZY kaisema inaweza kuwa ni chanzo sahihi kabisa cha kazi ambayo ameifanya kuvuja na ama kutoka kwa ambayo amefanya na watu wengine?
Sasa bila communication ina maana hamna kitu ambacho kwa sababu tutaonana vipi? Inabidi tuwasiliane kwa kazi tumeifanya kwa mawasiliano. Akanitumia, nimerecord, nimemtumia, akasema Rayvanny ameikubali, anataka pia kuweka verse.
Nikamwambia bless, akanitumia tena, nikamwambia kabisa ngoma kali. Na isitoshe juzi kati hapa nilikuwa nimemcheki Rayvanny kwamba bana, hii ndo time ya kuachia Sensema. Akaniambia poa poa, atanishtua yani. Lakini sijui sasa kama hiyo ndo ilikuwa namkumbusha kwamba afanye na mtu mwingine au vipi.
Tangu itoke Sensema mpaka sasa hivi mmeshawasiliana na Rayvanny ama bado?
Bado.
Comment nyingi zinasema kwamba Sensema ya kwako wewe Rayvanny na S2KIZZY pia ni kali, ikitoka itakuwa mchongo, itakuwa magoli. Maoni ya washikaji kama hayo unayapokeaje?
Maoni tunapokea, tunafanyia kazi.
Alright. Na cha mwisho cha kumalizia, unafikiri kama verse yako isingetolewa Rayvanny, Harmonize, wewe na S2KIZZY pia ingekuwa ngoma kali, si ndivyo?
Ngoma kali, mwenyewe unaona pale umesikiliza ngoma ni kali, ni kwanza ngoma ya kwanza ilikuwa ni kali. Amini.
Kutolewa kwa verse yako kunaweza kuwa kumeharibu kazi, maana mimi nilikuwa natamani ya Rayvanny, ya Harmonize na kwako zikae afu itoke kwa pamoja.
Yani kifupi kwamba ngoma ilikuwa ni kali na sijui wamefanyaje ngoma ya pili. Maybe walikuwa wanataka kuikimbia ile ya kwanza.
Alright.
Ile ngoma ni kali, so ingetoka yoyote ingeiti.
Haina noma, sema tutategemea taarifa zako nyingi kwa sababu watu wanatamani kuona kile kitu ambacho umekifanya pia kitoke kwa sababu ni kikali vile vile.
Ndio, okay, shukrani.
Bana, shukran sana Baddest for your time. Ameweka sawa kwa kile ambacho kimezungumzwa. Uende ukawa una tetesi tu ama ulikuwa ufahamu kitu gani ambacho kinazungumziwa hapa, eh?
Yeah.
Masuala ya kuchukuliana nyimbo, kuibiana beats na nini. Kama vipi zitoke zote tuone ipi kali. Mashabiki wachague kipi ambacho wao wanataka kipite zaidi na zaidi na kwa poa. So hii ni time of air.